Baadhi ya wakazi wa kata ya Iwambi mkoani Mbeya wanaodai kunywa maji yaliyochanganyikana na maji taka yaliyounganishwa kimakosa wamedai hali zao za kiafya ni mbaya na kuiomba serikali kugharamia matibabu yao kwa sababu hawana uwezo wa kujigharamia kutokana na kuwepo kwa changamoto hiyo. Daniel Smelta kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi waliofika katika mkutano maalum wa kuwakutanisha viongozi wa serikali, maafisa kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, pamoja na wananchi wa mtaa wa Iwambi wakilalamikia kunywa maji yaliyochanganywa na maji taka.
Toka nilivyokunywa yale maji kwa ajili ya afya yangu, afya yangu ikawa imeshuka kabisa. Mpaka sasa hivi nilivyokunywa yale maji bado naumwa, na nilivimba sana mwili mzima, nikavimba, nikaenda kutafuta dawa, nimekunywa hii dozi saizi nayo dozi kama ya tatu toka kunywa, yani sioni dalili yoyote ile. Tumbo linaniuma sana na linanikata sana, halafu ninahalisha sana, alafu ninavyocheua, yani nacheua tu yale maji.
Tumekuwa na changamoto la maji yenye matope muda mrefu sana. Sisi hapa Rumbira ni mara chache sana kwa mwezi unaweza kukuta unapata maji ambayo ni clear, labda ni masafi. Wakati wote tubaki tunajiuliza, hivi mifumo ya kuandaa maji kwenda kwa walaji jiji letu la Mbeya ina matatizo gani?
Madaktari waliowapima na familia ambazo wakati wanacheua, yule mama ambaye amekaa, njoo njoo, njoo huyu aliyefariki, dalili zake zote zinafanana na huyu mama. Huyu mama akicheua unakimbia, harufu ya maji. Yule aliyekufa alianza hivyo hivyo, akicheua inatoka harufu, anaharisha.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa jiji la Mbeya Dr. Isaya Mwasubira ameeleza wagonjwa waliopokea kutoka mtaa huo, huku mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya CPA Gilbert Kayange ameomba radhi kwa wananchi waliotumia maji hayo.
Tuna mgonjwa mmoja aliyelazwa kituo cha zahanati ya Ndanyela, na huyu anaendelea vizuri, na huyu ametoka mtaa wa Rumbira, na huyu tumefanya vipimo vimeonyesha kweli ana kipindupindu.
Kwa sababu tukio hili limetokea kuanzia tarehe ya 19 na tuseme mpaka leo ndio hili jambo bado tunaendelea kulijadili na kuliwekea mwelekeo wa kulitatua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi, maji yote yatakayotumika na yaliyotumika huko nyuma, bili yake tunaiondoa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ametoa maagizo kwa mamlaka inayohusika kuhakikisha wananchi wote waliodhurika kutokana na kutumia maji hayo wanapatiwa matibabu bure.
Kuna changamoto moja ambayo imejitokeza kule Iwambi, ambapo hiyo changamoto kulikuwa na mchanganyiko wa maji safi na maji taka. Na mkuu wa wilaya, wala usiwafumbie macho, kama kuna mtu hakutimiza wajibu wake atatakiwa kuwajibika. Sisi tumeelewana? Kwa sababu wananchi sisi wote tupo kwa ajili ya kuwalinda wananchi. Kama kuna mtu amekosea, lazima tutachukua hatua.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Smelta na taarifa hiyo. Katika kuhakikisha tatizo la ukosefu wa huduma ya maji safi na salama linapatiwa ufumbuzi, wakazi wa vijiji vya Ibanza na Mwamala, halmashauri ya Shinyanga, wanatarajia kunufaika na mradi wa maji wa Ziwa Victoria unaotekelezwa na serikali ili kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Zungumzia adha wanazozipata kwa kukosa maji safi na salama, wakazi wa vijiji hivyo wameiomba serikali kuwapatia ufumbuzi juu ya suala hilo la kukosekana kwa maji safi na salama.
Ukitazama hapa we yote inayoonekana hapo, ukiangalia mheshimiwa, mabomba yameshawekwa, mabomba kama unavyofahamu. Maji hapa Ibanza ni shida kubwa sana. Hawa mama unaoona hawa, wababa hawa wana afya nzuri sana, ila changamoto yao ni maji mzee. Maji, tunakunywa maji ya chumvi.
Kingine, serikali imejitahidi sana, imejitahidi kusogeza huduma ya maji. Kijiji hiki pamoja na kijiji cha Mamarabi kimo katika mpango wa kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Mwaka jana kandarasi alikuwa amesimama kidogo, lakini hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kandarasi yuko site anaendelea na shughuli. Sasa hivi yuko kijiji cha Mamara wanachimba mitaro na kulaza mabomba. Tunaamini baada ya muda mfupi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Maji yatafika hapa Ibanza.
Meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Shinyanga Emaeli Nkopi amesema wameanza kutekeleza mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 4 ili kuhakikisha wananchi wanapata maji, na mradi huo utakapokamilika utawanufaisha wananchi katika vijiji 8.
Kijiji cha Ibanza ni miongoni mwa vijiji 8 vitakavyonufaika na mradi wa maji unaojulikana kama Masengwa awamu ya pili. Mradi huu unajengwa na mkandarasi Mbeso Construction na ulianza kutekelezwa tangu Aprili 2022. Ulitarajiwa kukamilika Februari 2024, lakini kutokana na changamoto baadhi ilisababisha mradi ukasimama. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.75.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro akizungumza na wakazi wa kijiji cha Ibanda amesema serikali imedhamiria kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inapatikana katika kila kijiji, ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumtua mama ndoo kichwani.
Upanuzi wa wigo wa kupeleka maji vijijini ni zoezi ambalo ni endelevu, na haya maji yatakavyofika, wananchi pia sio kwamba mtaishia tu kuyachota kwenye zile point za maji. Hapana, patakuwa pia pana uwezekano wa mwananchi mmoja mmoja kufanyiwa tathmini na akavutiwa maji nyumbani kwake kwa gharama zake, kwa sababu kuvuta maji pia ni gharama nyumbani.
Ripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Shukran sana Mwamvita kutoka mkoani Shinyanga. Zaidi ya 80% ya wananchi kutoka mkoa wa Kilimanjaro wamewasilisha malalamiko yao kati ya kliniki ya sheria iliyoanzishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kliniki hiyo inayojulikana kama Kamati ya Usuluhishi ya Sheria, ambayo imekuwa ikifanya kazi ya kutatua migogoro ya kisheria kwa njia ya usuluhishi. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka Kilimanjaro ana taarifa.
Akizungumza wakati akifunga wiki ya kliniki ya kisheria mkoani humo, mwenyekiti wa kamati hiyo Tamari Mdeme, ambaye pia ni mwanasheria wa mkoa wa Kilimanjaro, amesema malalamiko yaliyowasilishwa na wananchi wengi yalihusiana na masuala ya ardhi, mirathi na ukatili wa kijinsia, na kwamba kamati hiyo imekuwa na jukumu la kufanyia kazi malalamiko hayo kwa umakini, kuhakikisha kuwa wananchi wanapata haki zao kwa njia rahisi na ya haraka.
Kubwa katika kuhakikisha kwamba wanawahamasisha wananchi kuhudhuria katika kliniki hii ya ushauri wa kisheria bila malipo. Na kufuatia uhamasisho huo, tumeona turn up ya watu imekuwa ni kubwa hapa katika huu uwanja wa Vumbi. Wamehudhuria watu naweza kusema ni zaidi ya 100 ambao wameweza kuhudumiwa hapa. Na katika hao watu ambao wamehudumiwa, kwa maana ya wananchi, wapo ambao wengi walikuwa na changamoto zinazohusiana na masuala ya mirathi, masuala ya ardhi, ndoa, lakini na ukatili wa kijinsia. Yote haya wameweza kuhudumiwa. Na katika hao wapo ambao pia kesi zao ziko mahakamani na bado hazijaisha. Kwa wale ambao kesi zao bado ziko mahakamani, tumewaelekeza kwamba wasubiri kwanza maamuzi ya mahakama, kwa sababu huu muhimili hauwezi kuingiliwa.
Upande wake, mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Kisalimo amesema katika kipindi cha wiki moja tangu kuanzishwa kwa kliniki hiyo wamepokea malalamiko 74 kutoka kwa wananchi, ambapo malalamiko hayo yamekwisha kushughulikiwa huku mengine yakitumwa kwenye kamati ya usuluhishi ili yaendelee kufanyiwa kazi.
So far mpaka sasa tumepokea malalamiko 74, japo siku ya leo hatujayaingiza kwenye hesabu, lakini ambayo tuliyoyaingiza yapo 74. Kwa hiyo tunaona zoezi letu limefanikiwa sana kwa sababu wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kupata suluhisho. Hivyo zoezi hili halijaishia hapa. Kamati hizi zitaendelea kufanya kazi zake katika kila wilaya, na pale kwa kamati ya mkoa, pale ofisi ya mkuu wa mkoa, tutakuwa tunakutana kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi.
Kliniki za kisheria ni hatua muhimu katika kuhakikisha kwamba haki za wananchi hasa wale wa tabaka la chini zinapatikana kwa urahisi katika mkoa wa Kilimanjaro. Changamoto za masuala ya ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia zimekuwa miongoni mwa matatizo makubwa yanayowakumba wananchi, na usuluhishi wa kisheria ni mojawapo ya njia muhimu za kutatua migogoro hiyo.
Shukran sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro.
Jamii nchini imeshauriwa kuendeleza misingi ya undugu na kuonyesha upendo kwa watoto na vijana wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kutimiza ndoto na malengo yao na hivyo kuwa na msaada chanya kwa jamii wanazoishi na taifa kwa ujumla. Sharon Robert kutoka mkoani Njombe anaripoti.
Akizungumza wakati wa zoezi la kukabidhi misaada hiyo ikiwemo magodoro 70, mratibu wa kikundi cha Thamani Edwin Bashiri Sanga anasema moyo wa upendo miongoni mwa wanajamii ni silaha pekee ya kukabiliana na changamoto mbalimbali, hivyo ni vyema kila mwanajamii kuwa na upendo huo.
Kwa hiyo watu wajitokeze, wenye mioyo hiyo wajitokeze, kwa sababu to be honest watu wana mahitaji sana sana sana. Sasa wewe imagine, ina maana leo tumeleta magodoro 76, before walikuwa wanalalia nini? Si umeona? Ina maana hapo kulikuwa kuna tatizo la magodoro. Sasa haiwezi kuwa kituo hichi tu, na vituo vingine na vituo vingine. Wenye mioyo ya upendo, sisi tunaita tumeagizwa upendo, wenye mioyo ya upendo wa kujitoa, hawa watu wanahitaji sana msaada wetu, to be honest.
Kwa upande wake, mwalimu mlezi wa watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Kibena, Patrick Job, anasema misaada hiyo inakwenda kubadilisha maisha ya watoto hao ambao wengi wao ni walemavu.
Kwa kweli vitu vilivyoleta leo vitakuwa mkombozi kwa asilimia kubwa sana. Niseme kwa mfano kama magodoro ni kwa 100% kabisa. Baiskeli za watoto ni kwa 100% kabisa. Maana wale ambao walikuwa nabebwa mgongoni sasa watakwenda kwa baiskeli kwenye maeneo yao, kwenda darasani na kurudi bwenini.
Sasa ni upi mchango wa serikali?
Serikali inajitahidi na baadhi ya watu wachache kuhudumu, lakini haikidhi haja ya mahitaji ya watoto kwa kadri ya mahitaji, kwa sababu hapa tuna watoto wa aina mbalimbali.
Ushauri huo unatolewa na wanakikundi cha jamii kijulikanacho kama Thamani wakati wa kukabidhi misaada yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa wanafunzi wa shule ya msingi Kibena iliyopo mkoani Njombe. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika mkoa wa Njombe, mimi ni Shalom Robert.
Asante sana Sharon Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.